Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo na katika nchi ya Morocco ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa ugenini katika mji wa Berkane. Basi watakwenda kukutana na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, ambapo Simba Sports Club wanaenda kule wakiwa vinara wa kundi D katika msimamo wa kombe hili la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wamecheza michezo miwili na kauli mbiu ya Simba ni kwamba kila sehemu nje ya Tanzania watakwenda kuchukua alama moja ama kushinda kabisa. Bwana, kama unakubali klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi siku ya leo, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa, kisha nenda eneo la comment, nenda ka comment ushindi ambao Simba unataka ishinde siku ya leo. Hakika Mwenyezi Mungu ataweza kusikia dua lako. Kuelekea katika mchezo huu tunaona Simba mpaka sasa wamecheza michezo miwili, na katika michezo miwili ambayo Simba wamecheza basi wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja, ambapo mchezo huo walishinda bao 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Mkapa, na Simba Sports Club wamefanikiwa kupata sare moja dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie cha nchini Niger. Na kwa upande mwingine, baada ya hapo Simba wakaweza kusafiri kuelekea Morocco, na kikosi cha Simba kiliweza kufika Morocco salama salmini. Na mara baada ya hapo ifahamike mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga akaweza kurejea sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Kwa katika mchezo huu kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo miwili, wameshinda mchezo mmoja, wamefungwa mchezo mmoja, wana alama 3. Kwa hiyo Simba yeye ana alama 4, Berkane ana alama 3. Kwa hiyo siku ya leo Simba anahitaji kufunga ili aweze kujiwekea nafasi nzuri ya kuqualify hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa siku ya leo kuna taarifa ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa meneja wa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Ahmed Ali, ambaye yeye ndiye anayetuhabarisha kila wakati kuhusiana na mwenendo wa wachezaji ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Sasa siku ya leo mchezaji anayofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu anaumwa. Siku ya leo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, lakini ifahamike mchezaji Tadeo Lwanga ameweza kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Kwa hiyo hii si taarifa nzuri, hususan ukimwangalia Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana katika safu ya kiungo ya wachezaji wa klabu ya soka Simba. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Mchezaji huyu tunaona atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni kutokana na kupata majeraha na kwamba sheria zinambana, tayari alishaitumikia klabu ya soka ya RS Berkane katika michuano. Kwa hiyo siku ya leo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane. Bila kusahau wachezaji wengine ambao watakosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin ambaye aliweza kuachwa nchini Tanzania kutokana na matatizo ya kifamilia. Bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana siku ya leo ni mchezaji Larry Bwalya ambaye aliweza kupata msiba na kurudi nchini kwao Zambia. Bila kusahau wachezaji ambao ni majeruhi ni mchezaji Hassan Dilunga Saleh ambaye atakuwa nje kwa takriban wiki 3 mara baada ya kuumia goti. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana siku ya leo ni mchezaji anaofahamika kwa jina Dennis Kibu ambaye pia aliweza kupata majeraha ya kifundo cha mguu, na mchezaji wa mwisho ambaye atakwenda kukosekana siku ya leo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye aliweza kuvunjika mkono akiwa mazoezini, lakini pia ameanza kurecover mdogo mdogo. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, wachezaji wengine wameweza kupima vipimo vya corona, wachezaji 19 na wote wamekutwa salama salmini kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu. Hizo ndizo taarifa ambazo tumekuletea kuhusiana na Jonas Gerard Mkude na wachezaji wengine kama Chama, Mzamiru Yassin kuukosa mchezo wa leo. Hebu endelea comment kwa comment kuhusiana na tukio hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.